Unaona jeshi la polisi, kuna wanajeshi ambao wapo kwenye jeshi la polisi hawataki haya mambo. Wachache tu na unaona kwamba inawezekana wakawa wanajisifia kwamba tunawaumiza wananchi, tumewanyosha wananchi, lakini kiukweli ni kwamba kuna wanajeshi wengi na askari wengi, haya mambo hawaungi mkono. Lazima tuelewe wananchi, sisi wananchi wenyewe ndio tunatakiwa tuanze. Hakuna haja ya kulalamika, tuombe msaada si wapi wapi wapi. Tunatakiwa tufanye maamuzi, tunatakiwa tupange mipango, tuikomboe nchi kwa namna yoyote, tuikomboe nchi, tuirudishe kwenye mazingira salama, watu wawajibike, mfumo wa sheria zikae vizuri, kila kitu kikae vizuri. Hata hizi mikataba, hii mikataba ya kijingajinga, hela zinavuja vuja pasipo kuwa na sababu za msingi. Haya mambo yataisha. Damaria, mimi kwa kweli nina hasira, naongea bila kuweka point point, naomba tu nisamehe sana, na kwa leo nitaishia hapo, niwaachie na wengine waweze kuongea, lakini hakuna jambo lolote tunaweza kulifanya zaidi ya kufanya maamuzi tuikomboe hii nchi. Damaria, asante sana na usiku mwema.
Shukran, shukran sana.
Nimerudi sister.
Haya, Lugamarira, njoo umalizie. Asante Kimbunga.
Yeah, sasa ngoja nimalizie kale nilikuwa nasema na nishukuru. Kiukweli ni kwamba iko hivi sister, kwamba tulipofikishwa hapa tumefika sehemu ambapo tuna hasira. Mimi na wasiwasi, mimi ninahitaji kwamba tumalizie ile ile ya Mo 29. Kiporo chetu bado kipo kinaelea, hatujakimalizia kiporo kile. Haya maonevu tunayoyaona sasa hivi yanaendelea. Hawa jamaa wataendelea. Serikali hii haitatoka kwa maombi wazee. Wala hatutegemei huyu Boko Haramu, mama Kitimoto. Ana majina mengi kweli huyu bibi. Huyu bibi Kitimoto hatutegemei kwamba yeye yani atuonee sisi huruma kwamba tumelia we, tumelia ndio aseme okay, sasa mmelia sana, sasa ngoja nimwachie Mheshimiwa Lissu. Hatuhitaji huruma yake, tunahitaji yeye mwenyewe kwanza kumuondoa. Kwanza yeye ni batili. Yeye mwenyewe hapa alipo amekaa kwenye ni batili, ni rais batili, mifumo batili, kila kitu batili. Unaona bwana? Bwana najisikia sijui nani tena wewe kasha maji ndugu yangu.
Ni Kimbunga, ngoja ngoja ngoja. Ehe, haya endelea Lugamarira.
Yeah. Kwa hiyo kwa sababu kila kitu ni batili, hatuna mahakama, hatuna haki. Hiyo haki yenyewe inapatikana vipi ndugu zanguni? Kwa staili ya namna hii hiyo haki inapatikana vipi ndugu zanguni wa Tanganyika? Tuambiane ukweli hapa Watanganyika. Watanganyika ni lazima turudi tena barabarani. Mnaonisikia mnisikie, huo ndo ukweli. Ni lazima turudi barabarani, hatujakamilisha jambo letu. Jambo halijatimia, tunarudije sasa? Ndio maana unaona wanafanya hao jamaa, wewe unaona wanafanya wanavyofanya. Wanafanya makusudi. Hasira itupande. Kwa hasira ya namna hii, tutumie hasira hii kurudi tena upya. Mimi nawaambieni ndugu zangu, maandamano yako yanafukuta kwenye mioyo ya Watanganyika. Chuki, hasira tulionayo. Wamejaribu kuleta leta, wanamleta sijui Davido, sijui vitu gani na mavi mavi mengine. I'm sorry kuongea hiyo kitu, lakini haijasaidia chochote, bado tuko vile vile. Asubuhi tukiamka ni kuposti mauaji, kuwatia watu hasira mwanzo mwisho, na hilo hatuachi. Vifo ambavyo the way tumeuawa tutaendelea kuviongea, unataka utaki, tutaendelea kuongea, na ndo hasira yetu aishi. Hatuendelei na maisha mengine wazee Watanganyika, hatuna maisha mengine ya kuendelea nayo. Huo ndo ukweli. Kwa hiyo sisi tuende kuendelea kwenda kuongelea sijui fursa za Tanzania, sisi ambao tumeuawa, ambao unaona mambo yanatokea mahakamani. Haya yanayotokea mahakamani sio kwa bahati mbaya. Wewe unafikiri ni bahati mbaya? Sio bahati mbaya kaka. Huyu Kitimoto, mama Boko Haramu, anajua kabisa kwamba sisi kama Watanganyika tumemkataa. Kwa hiyo hana cha ziada. Ndio maana ulisikia alivyoongea siku zile pale, aliongea kwamba mimi naweka watu wangu kwa sababu sijui watakao kuja watakuja na watu wao. Kwa hiyo kula sasa hivi ni zamu ya nao waweka mle. Nchi iliwe. Tuna mambo mengi ambayo tumepita. Juzi katutukana tena Watanganyika. Hivi Watanganyika tuambiwe kitu gani ifike tuseme kwamba sasa wewe Boko Haramu, wewe bibi wewe, ni lazima tutakunyofoa kwa staili aina yoyote tena. Watu sikatukana tena, asha kutuita makulukutabu, sijui Watanganyika, sijui nyinyi mavitu gani, asha kutuita mang'ombe. Juzi kasema Watanganyika mna midomo mirefu, mna maneno. Sasa kwa staili unayomfanyia Mheshimiwa Lissu, kwa staili ya namna hii ambayo unajua kabisa ana hatia, hamna kesi, mnacheza maigizo ya namna hii, tunaweza tukanyamaza hivyo? Ni dhahiri shairi utaendelea kutuita kwamba sisi tuna midomo mirefu, tuna maneno. Kazi ya kukuondoa wewe madarakani, wewe bibi, wewe wa Kizimkazi, Bado haijaisha. Huo ndio ukweli kaka, bado hatujamalizia. Unaona tunaongea hii yote, tunajitafuta katika style ya kukuondoa. Tunataka kukuondoa. Hiyo ulale uamke, tumekukataa, hatukutaki sasa. Na hii mitanganyika mingine hii sijui ya kina nani hawa wanafanya kazi, nimeona hadi kina Nchimbi, unaona kabisa wameshikwa sehemu nyeti hawa. Mtu anashindwa kuongea, ukweli uko wazi, haki imebakwa. Watanganyika wanaishi maisha ya kukimbia kimbia, hakuna tulichonacho mikononi. Hii Tanganyika inahitaji kukombolewa wazee. Na nani? Mimi, wewe na wewe na wewe, ni lazima tuikomboe nchi. Hii nchi hii ilivyo kwa sasa hivi imeshafeli. Hakuna mfumo hata mmoja unaofanya kazi bro. Haupo. Niambie wewe upi? Tuambiane hapa. Jeshi la polisi ndio adui namba moja kwetu. Sasa wewe utaniambia sijui jeshi la polisi popote mlipo, kama mnanisikia, nyinyi kwenye nchi yetu ya Tanganyika ni adui namba moja. Piga watu, mmemwaga watu utumbo nje nje, ubongo mmemwaga watu, alafu tuketi eti turudi katika hali ya kawaida. Wewe kwenye hii hatutafuti haki kupewa na mtu, haki tutaidai wenyewe. Hatutarajii haki Sister Maria kwenye kwa style ya aina yoyote, haki tutaipambania. Nchi ya midikteta hili, bibi ni dikteta hili. Mifumo ya haki haiwezi kutolewa kama tunavyotegemea kwamba mambo yaende, haiwezi kwenda hivyo, kwa sababu hili bibi ni dikteta na midikteta mwenzake kama Museveni, yote haya madikteta matupu. Kwa staili ya haki hatuwezi kupata. Mifumo gani itatoa haki hapa? Tuambiane ukweli hapo Watanganyika. Sisi sote ni Watanganyika, tuambiane ukweli Watanganyika. Hapa tunategemea haki gani hapa? Na je, kama Watanganyika haki tutaipata wapi? Haki ni lazima tuipambanie, na kuipambania ni staili moja, ni kurudi barabarani kwa hali na mali, kwa staili ile ile. Je, swali ni je, tunarudije barabarani? Maana kutoka hapa tulipo tunahitaji akili kubwa. Hii mbuzi ashaliwa mkia, ng'ombe ameliwa, ng'ombe ameliwa, ng'ombe mzima limebaki bichwa tu. Sasa hapa ndo panahitaji akili kubwa. Hapa tulipo hapa. Kutoka hapa tunahitaji akili kubwa. Haya anayofanyia Mheshimiwa Lissu watamfanyia tena kaka. Watamfanyia tena. Umeona leo sijui ndo nani huyo, sijui kwa sababu siyafuati haya mambo kwa sababu ni batili. Ni vitu vya ajabu, unashindwa kuelewa. Ni aibu kwanza hata kuvisikiliza. Jaji ameingiwa eti na huruma, ameona kwamba mtumiwa ana njaa. Sasa ngoja sasa, mimi naitafsiri kivingine, usitake nitafsiri kama ilivyokuwa. Yaani mimi natafsiri hivyo ili nikurahisishie wewe mwenye akili nzito uelewe. Yaani jaji kaingiwa na huruma kutoka mbinguni, imemwingia kwenye ubongo, kaona sasa sasa hii kitu mtuhumiwa ya ajala. Kwa hiyo ameingiwa na huruma sana sana. Kwa hiyo tumrudishe tu ili kusudi maybe akapate msosi huko. Ni upumbavu, ni ujinga. Toka lini ikawa hivyo mambo ya namna hii? Na hao jamaa wanatuchezea kwa sababu wanajua wanatuhitaji tena. Ni kama vile wanatubipo Watanganyika, njooni tena mkiwashe. Ndio manake, yani hiyo yani ni kama wanatutekenya, wanatutia ile kitu kwamba bwana Watanganyika, njooni mkiwashe tena. Hebu fikiria Sister Maria. Tuna misiba haijapona. Tuna ndugu bado hatujawapata. Kuna watu wamekimbia nchi. Kuna watu wameuawa mpaka sasa hivi miili yao haijapatikana. Kuna vijana wanahangaika sasa hivi. Kuna utekaji, watu wametekwa. Tunaunganisha hiyo kitu chote, tunapata kitu kimoja cha hasira. Alafu hawa washenzi walivyokuwa ni mabumunda, na ipo hapa hii mijamaa ya serikalini inaendelea kufanya kitu kile kile. Wewe unafikiri kwa bahati mbaya? Mungu ameshaamua kwamba hapa jambo lazima lifanyike. Hapa hakutakuwa na amani wazee. Kama bila haki hakutakuwa na amani. Yaani isipopatikana haki, amani haitakaa ipatikane hapo. Haki tunayotafuta ndo haki kama hivi tunaona mahakamani, hata kaa jitokee. Hii tunavyoviona mahakamani hivi hivi. Na ndio maana narudi nyuma nasema wazee, hii Tanganyika hii. Unajua mimi najiulizaga maswali mengi. Why man? Yani why, yani why tunayaona haya leo hii, karne hii ya sasa hivi? Why? Yani kwa nini leo karne hii ya leo hii tunashuhudia vitu vya namna hii mpaka watu wengine wanashangaa? Sisi ngoja nikwambie, kama Mtanganyika huko hapo umekaa na unasikiliza na mimi we. Hii nchi haitapambaniwa na Trump hii. Wala hii nchi haitapambaniwa sijui na mtu kutoka wapi. Wewe hapo uliokaa hapo na mimi tutafanya hii kazi kaka.
Nani aje akupambanie wewe rafiki yangu? Hii nchi ni ya kwetu, nchi imebakwa left and right, nchi inanuka mavi everywhere. Kwa hiyo tukae hapa tumwangalie huyu bibi wa Kizimkazi, awaone wanachadema wamelia, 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 wamefika sehemu, okay, sawa, mmelia sana, sasa mnasemaje? Ngoja ni huruma ya huyu nani, huyu Kitimoto. Huruma ya Kitimoto hatuhitaji hata sehemu. Ameua watu, ni lazima tumng'ang'anie. Na mimi nikueleze wewe bibi, wewe bibi, wewe Kizimkazi, wewe unaweza ukadunda dunda unavyoweza, vaa ushungi unavyoweza, wewe fanya unavyoweza, lakini siku itafika ambapo tutakung'ang'ania hayo mashavu yako. Yaani hiyo tunakueleza, udunda udundavyo, fanya ufanyavyo, lakini nakuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, wallahi nakuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, ipo siku tutakung'ang'ania hayo mashavu. Ni swala tu ambayo tunaligonga gonga tu, ni swala tu, lakini mashavu hayo tutang'ang'ania hayo. Mambo ambayo umeyafanyia, umetufanyia sisi wewe bibi. Alafu watu wanakuja hapa eti tufate sheria. Mijitu yenyewe haifuati sheria. Yaani mambo ambayo ametufanyia, the way ambavyo umetuua kwa style ya aina yake, ufiraji na mambo yote ambayo umefanya, na mambo ambayo tunaendelea kuyaona mahakamani, alafu useme eti tutakuwa na milioni tunafurahi. Haitakaa itokee kaka. Na nyinyi Watanganyika baadhi ambao mnamfanyia huyu Boko Haram, huyu Kitimoto kazi, amewaongaonga viela kidogo, mnaenda mnafanya mambo yake haya, mnaunganika naye. Wewe unafikiri huyu bibi anakupenda wewe? Tuambiane ukweli, huyu bibi anakupenda wewe? Huyu bibi yuko hapa kwa ajili ya kutimiza anachotaka kutimiza. Ameshasema nikimaliza zangu mimi naenda Oman, nyumbani kwetu kulala, ndo kwetu nyumbani Oman. Wewe utabaki na mimi hapa kwa sababu mimi na wewe ni blood moja. Acheni ujinga nyinyi Watanganyika. Mnafanywa mambo ya ajabu afu mnachekelea. Mnafanywa vitu vya ajabu, mnabakwa, mnafanywa vitu mpaka mtu anashangaa. Alafu jitu mtu anaendelea kuchekelea. Rafiki yangu, ni lazima tuwe na hasira. Hasira ndio itakayoleta mabadiliko. Hasira, bila hasira haiwezi kuleta mabadiliko. Tukiendelea kuwa hii, tumwachie Mungu. Mungu ana mambo wewe, Mungu ana mambo mengi ya kufanya. Kila kitu hatuwezi kuwa tunamwachia Mungu bana. Hakuna kitu kilichoniuma kama mheshimiwa ni yeye anafanya, anaiuliza kabisa leo ajala. Mtu ambaye hawa jamaa walimpiga risasi 30 na ngapi? Hawa jamaa wamemtia ukilema huyu jamaa kuwa hivyo. Alafu leo wanafanya wanavyofanya. Ni saikolojia hiyo, ni wanahitaji torture psychologist, yani mpaka anapata kigugumizi. Ni torture, ni maumivu, wanamtorture. Wanamtorture mbele yetu, tunaona tukiwa tunaangalia hivi kwa macho yetu, bila pazia yoyote, bila aibu. Haki tutaipata Watanganyika, lakini Watanganyika ni lazima tusimame. Ni lazima tukubali kuhesabiwa. Haya mapambano ni magumu, usifikiri itakuja lele mama tubwelele tu vitu vitakaa, utakaa pale vitu vijijie tu vyenyewe. Mtu huyu leo ndo anatangaza nchi yetu bibi. Sisi tumeshamkataa. Sasa hivi imekuwa ni vitisho everywhere, vitisho kila mahali, vitisho tu, vitisho. Sijui aligundua nini kwenye vitisho, maskini ya Mungu. Mimi nawaomba Watanganyika, hii nchi bado, unless labda sisi sio Watanganyika, labda sisi kama sisi sio Watanganyika tutaenda nyumbani tulale. Lakini kama sisi tumezaliwa Tanganyika na haya tunayoyaona yanatokea kwenye nchi yetu ya Tanganyika, then tuna kazi ya kufanya hapa, tunayo jambo la kufanya hapa. Na hili nawaomba sasa, hili naomba wanachadema wote mlipo, haya mwenyekiti anayofanyiwa yatutie hasira zaidi maradufu yake. Haya ambayo wanafanyiwa mwenyekiti wetu, huyu ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, chama chenye wafuasi milioni 5, milioni 10, milioni 15 na zaidi na zaidi. Mtu mmoja akanambia, bwana, tukitaka kwenda hivyo watafuta chama hicho. Chama wana uwezo wa kufuta, wanao uwezo. Kama tulivyofanya kampeni ya kuangalia, kuongea na wana wajumbe na nini na kila kitu, tunaweza kufanya hizo kampeni nyumba kwa nyumba, kuambia watu kwamba mwenyekiti leo ananyimwa mpaka chakula, mwenyekiti yuko hapa. Ni lazima tuangalie, hii ngoma haiwezi kulala kwa babake, kwa babake, hii ngoma haiwezi kulala. Huyu ni mwenyekiti wetu, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, chama chenye wafuasi milioni 10 na uchafu. Hilo nao mnataka tulifute liende tu, yani hilo tulifute liende tu, kwamba sisi hatuna wanachama milioni 10. Yes. Okay. Actually tunaelewa kwamba siasa hazina uchama. Yes, of course, yes, naelewa ndio. Hazina uchama, tuungane wote kwa pamoja. Yes, I know. Lakini kwa mwenyekiti anachofanyiwa, na mwenyekiti masaa yote anakuwa amepigia combat ya chama.
Mbona apigii t-shirt ya Gen Z imeandikwa Tanzania, amepigia combat ya chama? Ni lazima tumlinde mwenyekiti, na sasa hivi ndio nyakati yenyewe, sasa hivi hapa tunavyoongea. Sasa wale Watanganyika wengine ambao si wanachadema, mnaruhusiwa kujoin kwenye movement ya namna hii. Hiyo tunaunganisha chama, tunaunganisha na wananchi wa kawaida wote tuungane kwenye hili. Hivi kweli tutaenda kulala usingizi hivi namna hii, mtu anafanyiwa namna hii? Yaani tuchekelee, alafu turudi tena kesho tuendelee kama kawaida? Hell no. Iko hivi, iko mara moja tu. Sisi tunasema hivi, bado tunatafuta maandamano, tuyaanze vipi? Usione kwamba tunajitafuta kwenye maandamano upya. Sasa yoyote itakachotokea hapa kitaleta maandamano, sisi tunaruka nacho. Na ndio hiyo nakubali vijana wa Gen Z wanachokifanya. Chochote kitakachoibuka kikaleta maandamano, serikali hili serikali ya mijambazi hii itaondolewa kwa maandamano. Lakini vile kwa kumalizia, hivi Kikwete unakufa lini kwanza? Maana mimi naona ufi upo tu. Yaani Mungu tusaidie, Kikwete wewe ufe na wewe bibi mfe, nyinyi nyote ni watu wa kufa tu kabisa. Kwenye nchi hii mmetupa shida wazee. Nchi ya kwetu mnatupa shida, mnabaka watu, mnaua watu, mnafanya mambo ya ajabu, watu wanashangaa. Mahakamani kuna maigizo ambayo hatujawahi hata kuona kwenye nchi hii. Eh bwana, hii nchi tutaipambania wazee. Kama mnafikiri tutakata tamaa, na ujumbe chukueni vizuri. Ngoja ngoja ngoja, tulieni niwaambie. Kama mnafikiri sisi tutakata tamaa, narudia tena labda msikii, iende vizuri. Narudia hivi, kama mnafikiri sisi kwa mnayoyafanya tutakata tamaa, twende tukalale, tuanze kuongea masuala ya ushoga, masuala sijui connection ya nani, sijui nani nani na nani na nani, tuongelee Davido alikuja akafanya nini, tuongelee masuala ya mpira. Wallahi wabillahi, wallahi wabillahi, wallahi, mnajidanganya wazee, huko tulishatoka long time ago. Ndio maana mmemleta Davido, sijui mkaleta vitu gani. Wananchi bado tunagonga mule mule kwamba mmetuua na tunadai haki na haki itapatikana. Kwa hiyo Sister Maria, shikilia humo humo kwamba Watanganyika wanatafuta haki, na haki anachokifanyia Mheshimiwa Lissu hiki ni kinyume kabisa, ni kinyume kabisa. Huu ni ukatili wa hali ya juu ambao, lakini sisi hatutegemei huruma kwa huyu bibi. Bibi ataendelea kufanya hivi. Huyu bibi ndiye ameintroduce masuala ya ubakaji, ya ufilaji, ili ya kwake amekuja nayo. Utekaji umekuja na Magufuli, well we know that, but huyu bibi amechangamsha kidogo na kuboresha kuingiza utekaji humo, kuingiza ufiraji humo ndani yake. Kwa sisi tunaelewa, hatutegemei huruma. Sikiliza nikueleze Samia Suluhu Hassan, sisi hatuhitaji huruma yako ya aina yoyote. Wewe Mlilo na nyinyi nyote mnaomfanyia kazi huyu bibi, na wewe mwingine unajiita wewe Mkunda, nyinyi mnaomfanyia huyu bibi wa Kizimkazi, huyu Mzanzibari huyu anayefanya mambo ya namna hii, mnamfanyia kazi mkifikiri kwamba akimaliza sijui atawasadikia vitu fulani, mtaendelea kuwepo madarakani. Mnajidanganya wazee, yaani mnajidanganya kwenye uso wenu tu. Maandamano yatarudi tena upya, kwa sababu tumegundua nchi hiyo maneno nyinyi hayawatishi. Hakuna kinachowatisha, maneno mnaona tu kawaida. Tutawanyofoa hapo hapo mlipokaa kwa maandamano yasiyokuwa na kikomo. Maandamano ya kuwabusubusu nyinyi ndio hayo hayo yanayowafaa nyinyi. Tumetesti mitambo tukaona tumefanikiwa, tukajua kumbe kama nyinyi ambavyo mmefanya na kumbe hii ndio dawa yenu, tutairudisha hiyo dawa hiyo. Nyie si mnajidai kwamba mmetuua, mnafurahia. Watanzania milioni 70 mmeua Watanzania zaidi ya milioni 70, mmeua Watanzania zaidi ya 70,000 kwa staili aina yake. Wale waliolala kule kaburini bado wanatudai, ujue haki yao, bado wana deni na sisi. Hawezi kuwa wamekufa bure hivi hivi. Hivyo vifo vyao haviendi hivi hivi wazee. Astaghfirullah, lazima nani atabeba hiyo dhambi? Vifo vya watu, vijana, watoto wadogo. Umeona? Umeona ile video ambayo nimeweka pale kwenye page ya Rugebi pale? Yule mchungaji alikuwa anaenda kusali, alikuwa anaenda kwenye maombi, amepigwa risasi ya utumbo, umemwagika wote nje. Hakuwa kwenye maandamano, alikuwa anaenda kuomba ombi la Bwana Yesu. Amekufa ameshikilia Biblia yake hivi na yeboyebo zake ziko mguuni. Alafu kweli tusahau haki itatoka wapi hapa? Dada Maria, tuambiane ukweli bila kuidai. Hawa washenzi hawa hawezi kutoa haki, na haki tutaidai. Haki tunawalazimisha hawa waitoe. Haki tunayo sisi mikononi, ndio tunataka sasa tu implement hapo, tuanze na haki hapo. Maneno yetu yanaweza kuwa ni maneno tu ya hapa na pale, sawa au well, nyinyi endeleeni nafikiri kwamba sisi hatutafanya jambo, jambo tutalifanya kwenye nchi yetu. As long as hiyo bado ni nchi yetu, nyinyi hatuwatambui, hatutambui uchaguzi, hatukutambui wewe, na nyote mnaoona kufanyia kazi wewe hatuwatambui.
Sisi tunaitaka Tanganyika upya zaidi, tunataka tuboreshe ili tuweze kuipambania nchi yetu, ili tuweze kuitangaza nchi yetu ikiwa ina mifumo bora, Watanzania waishi maisha mazuri. Ya kwangu ndo hayo sister, lazima tukaze kamba kwenye hili. Shukran sana.
Shukran sana, asante sana Lugemarira, asante pia kwa hiyo very clear communication, ni jambo muhimu na kwa kweli inabidi tutafute fursa kila wakati. Haya, mzee wa Bayern alafu Abdul Karim, mzee wa Bayern alafu Abdul Karim.